Naam, karibuni kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Leo tunaendelea na mkasa wetu ambao unakwenda kwa jina la Jini Zubeda sehemu ya 8. Tafadhali kama ni mgeni mpya, kama huja subscribe basi tafadhali subscribe, like na kushare pia. Vile vile tunaendelea na mkasa huu. Kipindi video iliyopita tulimalizia pale Mzee bin Ali alivyomwambia mkewe kwamba huyu mtu ni vizuri sana tukutane naye ili tuweze kumpa shukurani, na huenda dawa hii aliyopewa mwenetu mara hii huenda kuna uwezekano mkubwa wa kumsaidia na kumwondolea maradhi yake. Naam, na tuendelee mkasa wetu tulipofikia, tuendelee mbele pale pale tulipofikia kwenye mkasa huu. Tafadhali subscribe, like na kushare pia. Naam. Basi Mzee bin Ali akamwambia mkewe Bizadia, ni muhimu sana huyu mtu aliotupatia dawa hii tuweze kukutana naye na kumpa shukrani yoyote ile tutakayojaliwa, tumpe shukrani hiyo japo kwa kitu kikubwa, maana katusaidia sana, maana inaonyeshea dawa hii huenda ikamwondolea maradhi yake moja kwa moja. Tulipozunguka naye hatukubahatika kutokea hali kama hii iliyomtokezea. Dawa hii huenda ikawa ni dawa ni sadasuri juu yake. Bizadia akasema, ndiyo mume wangu, kweli tunapaswa kumshukuru huyu mtu alitupatia dawa hii. Basi Mzee bin Ali akamwondolea hofu kwa mara nyingine mkewe, akamwambia, mke wangu usiwe na hofu, basi mimi najitayarisha nielekee kazini ambapo madrasa, wewe utamwangalia sana Fatma na kumhudumia huduma nyingine, ondoa hofu, hiyo dawa ina mwelekeo mzuri. Vile vile Mustafa, kama ikiwezekana umpigie kwamba umweleze huyo mtu tunamhitajia hapa nyumbani. Vile vile na chochote kitakachoendelea hapa nyumbani basi utanijulisha, kama hali imetulia ama imezidi utanijulisha, wacha mimi niendelee kwenda madrasa. Sawa mume wangu, nakutakia safari njema. Basi kwa muda ule Fatma alitangulia chumbani na kwenda kupumzika, maana hali yake ilikuwa imedhoofika. Kama ilivyokuwa awali huko nyuma, hali yake ilikuwa ya udhaifu na unyonge kutokana na maradhi yake. Fatma alikwenda kupumzika ndani, mama mtu akaendelea na majukumu ya pale nyumbani kama alivyokuwa mama wa nyumba. Basi alitayarisha chakula cha mchana, alikwenda kuamshwa Fatma, na ilikuwa taimu hiyo ni wakati wa adhuhuri. Aliamshwa Fatma akaenda kujitia maji. Baada ya kujitia maji, basi akaswali kabisa adhuhuri ile. Alipomaliza kuswali, akaelekea sehemu sebleni ya kwenda kupata chakula cha mchana. Basi kama ilivyokuwa ada ya ile dawa na matumizi ya ile dawa, kabla ya kula ndo unywe dawa. Basi alikunywa dawa ile. Alipokunywa kwa mara pili dawa ile haikumletea kwamba ile kutapika ama kuharisha, isipokuwa tu tumbo lilikuwa linamsokota. Mamake akamwambia jitahidi kula na chakula. Basi alikula chakula. Alipotoka pale kula, alikwenda zake kulala. Alimwacha mama yake pale, alipomaliza kula, yeye mama mtu akashughulika na vyombo, kumaliza pale akaelekea kusebleni na kutizama television, mama mtu huyo. Naam. Basi Fatuma alipoenda kulala, aliota ndoto mbaya sana. Alijikuta yuko maporini, tena anafukuzwa na mtu mweusi kakamata kama mjeleji fulani hivi. Basi akawa anamtimua, anamwambia, wewe utanitambua mimi, wewe unanitoa mimi, unajua mimi nani? Ukisikia jini Subiani ndo mimi, jini wa Kahatani ndo mimi. Kama jitu linamtisha hivi, jitu jeusi mrefu. Basi akakimbia kwa mbio kubwa sana, akawa anapaa juu, yani anakimbizwa lakini kwa juu angani anapaa hivi. Alipotaka kumkaribia kumkamata tu, basi Fatma muda ule ule alishtuka kwa makelele ya sauti. Basi alipopiga makelele yake, mama yake alikuwa yuko maeneo ya ukumbini, alisikia zogo lile, akatoka mbio. Mama mtu alikuwa anakunywa maji, basi ile glasi ilimponyoka baada ya kusikia ile sauti ya mwanae kupiga kelele. Ina maana glasi ilianguka chini na kuvunjika pale. Alikimbia mbio mbio kwenda mpaka kule chumbani. Alipofika kule chumbani, mwanangu vipi? Mbona kelele nyingi? Una nini wewe? Akamwelezea jinsi alivyoona yote. Akamwambia, basi mwanangu, ondoa hofu. Hiyo ndio inaonekana huo ubaya uliofanyiwa huo na huo uadui uliotendewa huo, inaonyeshea sasa hiyo dawa inafanya kazi kwa spidi inavyotakiwa. Ina maana huyo kiumbe anakutisha huyo, Anataka kwamba hiyo dawa iache ili yeye abaki tena ndani ya mwili huo huo wako, akung'ang'anie ndani ya mwili wako. Kwa maana hiyo wewe cha kinachotakiwa ukiswali swali na suna ujiombe dua ili haya maradhi yakuondoke na hii dawa iwe na nguvu zaidi ya kuondoa hayo mashaka. Kweli mama yangu, maana na hii dawa najiona nikimaliza kutumia najiona mwepesi, ule uzito ndani ya mwili wangu unatoka. Sema nakuwa sina nguvu tu kutokana na kuharisha ilivyokuwa ile asubuhi. Akamwambia ndiyo mwanangu, basi watakiwa hii dawa unapotumia uzidi kuomba dua, e Mungu, dawa hii nakunywa basi iende kanisafishe na kuondoa matatizo yote na maradhi yote ndani ya kiwiliwili changu. Basi Fatuma akamwambia mamangu, tuongozane basi huko ukumbini. Wakabaki ukumbini kuangalia television kama walivyokuwa wazee wengi wa Kizanzibari au Tanzania nzima, wengi wao hupenda wakati wa mchana lunch yule, baada ya kumaliza kula wawashe television na kuangalia season mbalimbali, mara Kihindi ama za Kiswahili. Basi walibakia maeneo pale ukumbini, huku wakipiga swaga mbili tatu, na huku mama mtu akumtakia dua mwanawe na kumbabaisha kutokana na ile hali, kumwambia mwanangu, utapona, kuwa na subra, mitihani ya Mungu na hii dawa kwa mwelekeo unavyokwenda, basi utafika mahali haya maradhi yote yatakuvuka. Basi Bizadia alichukua simu na kumpigia mwanawe Mustafa na kumtaarifu yale yote yaliyotokea pale nyumbani. Mustafa akasema, nini mama? Akamwelezea. Baada ya kumwelezea, Mustafa alifurahi sana, akasema mama, ina maana ni kweli, lakini aliniambia ile dawa itamsaidia, itamsaidia sana hii dawa. Aliniambia, manake aliniambia hii dawa hii nikachukua kwa mjomba wake, ni maarufu, watu wanakwenda kwa mafoleni huko kwenda kuchukua dawa zake, aliniambia. Basi Bizadia akasema ndio. Basi kama ni hivyo, naonyesha wao ni watu wazuri sana kwenye tiba, wanazijua sana tiba na huenda ikawa ni sudi kupitia mikono yao. Lakini baba yako alisema hivi, huyo mtu aliyompatia hiyo dawa ni vizuri tukakutana naye tukampa angalau shukurani, maana kwa hali hii ilivyotokezea hii si hali ya kawaida kabisa, tungependa tuonane hata na huyo mwanamke. Akasema Mustafa, huyu mtu nitaongea naye, lakini niliwahi kumwambia mimi dawa hii pia itapomsaidia ndugu yangu nitakupa shukrani nzuri. Alichonijibu yeye kwamba sidhani kama una shukrani yote ya kunilipa mimi isipokuwa urafiki wa dhati na upendo wa dhati. Hilo ndo alilonijibu. Mama mtu akasema, basi naonesha huyu ana upendo mzuri na upendo wa dhati, wanawake kama hao ndo wakuwa karibu mwanangu. Mama mtu alitamka neno lile, hakujua kama yule kiumbe wa aina gani, aliona ni mtu wa kawaida tu kama binadamu mwingine. Ndio maana akamwambia neno kama lile kwamba mtu kama huyo ndo kukaa naye karibu, ina maana kama aliyomkaribisha zaidi kwenye ile familia. Basi Mustafa akamwambia, basi mimi nitawasiliana naye sasa hivi nimwambie yote yaliyotokezea hapo nyumbani, alafu siku atakuwa free, siku yote atapokuwa free aniambie nimchukue tuje nije naye hapo nyumbani, angalau muje muonane, tujuane hapo, tusalimiane hapo, musalimiane, mujuane na kumpa angalau shukurani. Basi sawa mwanangu, fanya hilo jambo, litakuwa la maana sana, kwa sababu baba yako vile vile alihimiza kwenye swala hilo. Baada ya muda mfupi, Mustafa akampigia simu Zubeda na akamweleza yote, akamwambia hayo ya kawaida tu, na nilikwambia ndugu yako atapona huyo na atakuwa mzima, amini usiamini, atakuwa mzima. Zubeda akasema, Mustafa akasema, kweli? Are you serious? Akamwambia ndio, nakupa guarantee, atakuwa mzima, atakuwa salama, tofauti na ufikiria wewe. Basi Mustafa akasema, mimi sina cha kukulipa, lakini Mungu ndiye atakayekulipa, na jambo hili ulilotenda ni kubwa sana na ni zuri sana. Kama atafanikiwa, tutashukuru sana familia nzima, ila wazee wangu wamekuhitajia wakuone, angalau wakupe shukurani. Zubeda akacheka sana, mwisho akasema, nilijua tu watanihitajia, maana jua hiyo dawa si ya kubahatisha, lakini nitapata siku nitakuja kuwatembelea wazee wako, wasiwe na haraka, nitapokuwa free siku yoyote nitakujulisha. Vile vile mzigo wangu niliokupatia, je, uliufurahia? Mustafa akasema, mzigo gani kwani? Silikupa kibahasha siku ile baada ya kukupa danga kupa na kibahasha. Kumbe ile bahasha sikuifungua ndani na kuiangalia. Kwani kitu gani umetia mle ndani yake, si barua tu? Hapana, hukuhisi kwani kitu kizito? Nahisi kitu kizito, lakini sijajua kitu gani ulichokuingiza mle ndani. Basi tafadhali uangalie. Si uniambie tu, hamna, hiyo ni surprise. Fungua utaona ndani yake kilichokuwemo. Siwezi kukuambia. Kama nilikuwa nataka ukifahamu Ningekupa tu hivi hivi waziwazi bila wewe bila kukutilia kwenye bahasha. Kwa maana hiyo, naam, ndugu yangu, tumalizie hii sehemu ya 8. Vile vile tafadhali, kwa yule mtu mgeni aliyekuwa haja subscribe, subscribe na kulike na kushare vipande vyake vya mbele, ili ikiendelea vipande vya mbele yake sehemu ya 9, ili uwe wa mwanzo kuiona wewe hiyo video. Naam, vile vile kwa wale wenye matatizo mbalimbali, matatizo ya majini, mashetani, masihiri, vile vile wale watu wenye matatizo ya kizazi, nguvu za kiume, hisia kwenye tendo la jimai, basi dawa zote zinapatikana kwetu. Zaidi unaweza ukanitafuta, tunapatikana Tanzania, out of the country, Zanzibar, sehemu inaitwa Zanzibar kisiwani, maeneo ya Chuini, jia la Mawimbini. Kwa yule mwenye shida au maswali au jambo lolote au tatizo lolote, usisite kunipigia just kwa ushauri ama kimatibabu. Basi atupigie kwenye namba zetu hizi, kuanza alama jumlisha 255 776 19 19 42, yani plus 255 and 776 and 19 19 42. You can call me anytime, any days. So welcome once again. See you another video. Welcome once again. Asante.